Karibu katika sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri kabisa kuhusiana na penzi lililogeuka kuwa vita. Na katika sehemu ile ya 12 tunakumbuka kwamba Grace alikuwa analia, lakini pia Charles alishika faili kwa nguvu mikononi. Moto ulikuwa ukiteketeza jengo nyuma yao. Sasa mbali kidogo ndani ya giza, Brian alikuwa akiangalia akiwa hai, lakini akawa na tabasamu polepole. Tuendelee na sehemu ya 13. Usiku ule wa moto kwenye gala ulioacha Grace na Charles wakiwa wamechanganyikiwa kuliko wakati mwingine wowote. Walirudi nyumbani kimya, hakuna aliyesema neno ndani ya gari. Faili lililokuwa mikononi mwa Charles lilionekana kuwa zito kuliko mawe. Grace alikuwa amekaa dirishani akiangalia giza la nje, machozi yakimtoka kimya kimya. Moyoni mwake kulikuwa na swali moja tu. Je, Ariana ni mtoto wao kweli? Nyumbani bila amani. Walipofika, Ariana alikuwa amelala sebleni kwenye sofa akiwa amesubiri wazazi wake warudi. Grace alipomwona moyo wake ulivunjika. Akamchukua taratibu na kumbeba mpaka chumbani. Akamlaza kitandani. Ariana alifumbua macho kidogo na kusema, "Mama, mbona unalia?" Grace alitabasamu kwa uchungu, "Ni machozi ya uchovu mwanangu." Ariana akanyosha mikono yake na kumkumbatia mama yake. Grace akamkumbatia na kulia zaidi. Sebleni Charles aliketi peke yake na kufungua lile faili. Ndani kulikuwa na nakala za kumbukumbu za hospitalini. Majina mawili ya watoto waliozaliwa usiku ule, mtoto wa Grace, mtoto wa mwanamke mwingine aitwaye Rehema Juma. Kulikuwa pia na maelezo ya hitilafu ya vitambulisho mara baada ya umeme kukatika. Charles alishika kichwa. Grace alipotoka chumbani, alimkuta hivyo ameshika kichwa. "Niambie ukweli." Charles alimwangalia kwa macho yaliyojaa maumivu. "Kuna uwezekano watoto walichanganywa." Grace alirudi nyuma taratibu. "Hapana." Charles akasimama. "Bado si uhakika. Tunahitaji vipimo." Grace akapaza sauti. "Mimi sijali vipimo, Ariana ni mwanangu." Charles akasema kwa sauti ya chini, "Nami pia." Kesho yake mapema waliinuka na kwenda hospitalini kwa ajili ya kufanya vipimo. Walikutana na mkuu wa hospitali. Baada ya kusoma nyaraka zile, uso wake ukawa mzito. "Hii ni kesi ya zamani sana, lakini tunaweza kusaidia." Grace akauliza kwa sauti inayotetemeka, "Na huyo Rehema Juma ni yupi?" Mkuu wa hospitali akatafuta taarifa kwenye mfumo, kisha akasema, "Miaka miwili iliyopita alihamia mkoani Morogoro." Charles akamwangalia Grace. Walijua safari mpya inaanza. Siku iliyofuata walienda Morogoro pamoja. Njiani hakuna aliyezungumza na mwenzake. Ariana alikuwa nyuma ya gari bila kujua maisha yake yalikuwa karibu kubadilika. Walipofika kwenye anwani waliopewa, walikuta nyumba ndogo ya kawaida. Mwanamke mmoja alitoka nje akiwa amevaa kanga. Alikuwa ni Rehema. Alipowaona alishtuka. "Naweza kuwasaidia?" Grace alitetemeka. "Tunatoka hospitali." Rehema uso wake ulibadilika mara moja. Akawa kimya. Kisha akasema, "Nimekuwa nikisubiri siku hii." Rehema aliwakaribisha ndani. Ndani aliona picha nyingi ukutani. Moja ilimfanya Grace ashindwe kupumua. Ilikuwa picha ya mvulana mdogo mwenye miaka 2, na uso wake ulikuwa unafanana sana na Charles. Charles naye alibaki kimya. Mvulana huyo alikimbia kutoka chumbani. "Mama!" Rehema akambeba. "Huyu anaitwa Jaden." Charles alihisi miguu ikilegea. Mvulana huyo alikuwa na macho yale yale ya Charles. Grace alishika sofa asianguke. Walipokaa, Rehema alianza kulia. Usiku wa kujifungua kulikuwa na giza na vurugu. Nilipopewa mtoto wangu nilihisi ya kuwa huenda kuna kitu ambacho hakikuwa sawa, na sikuweza kubishana au kupingana na hospitali. Grace akauliza, "Kwa nini hukutafuta ukweli?" Rehema akashusha macho. "Nilikuwa masikini, nilihamia kijijini, nikaamua kulea mtoto niliyepewa kama wangu."
Charles akamwangalia Jaden aliyekuwa akicheza sakafuni. Moyo wake ulianza kupasuka vipande viwili. Walirudi jijini Dar es Salaam na kupanga vipimo vya DNA kwa siri. Siku chache baadaye majibu yalitoka. Daktari alimwangalia kwa huzuni. Matokeo yamethibitisha. Grace alishika mkono wa Charles kwa nguvu. Ariana ni mtoto wa Rehema. Charles akafumba macho. Daktari akaendelea. Na Jaden ni mtoto wa Charles na Grace. Kimya kizito kilitanda. Grace alipiga kelele ya kilio. Charles alikaa chini kama alipigwa na radi. Miaka miwili ya maisha yao ilikuwa imejengwa juu ya kosa moja la hospitali. Waliporudi nyumbani, Ariana alikimbia kwa furaha. Mama, baba! Grace alipiga magoti na kumkumbatia kwa nguvu. Akalilia begani pake. Ariana akashangaa. Mama, mbona unalia sana? Grace akasema, kwa sababu nakupenda sana. Charles akampakata Ariana pia. Hakujali damu, hakujali majibu. Mtoto huyu alikuwa sehemu ya maisha yao. Usiku huo huo simu ya Charles iliita namba ya siri. Alipokea sauti ya Brian ilisikika. Hongereni kwa kujua ukweli. Charles akakasirika. Uko wapi? Brian akacheka. Bado hamjui ukweli wote. Simu ikakatika. Grace akatetemeka. Anamaanisha nini tena? Charles akamtazama. Naogopa bado ana jambo kubwa zaidi. Usiku ulipoingia, Grace alikuwa amelala akiwa amemkumbatia Ariana. Charles alikuwa dirishani akitazama nje. Mbele ya nyumba, gari jeusi lilikuwa limeegeshwa mbali. Ndani yake Brian alikuwa akitabasamu. Mkononi alikuwa na picha ya Jaden. Na moto wa kisasi ulikuwa bado unaendelea. Na huu ni mwisho wa sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri kuhusiana na penzi lililogeuka kuwa vita.